Laza kwa nyumba yake ya milele. Nimejaribu kuvaa viatu vya Wanachato walipokuwa wakimpokea. Saidi Msonga tulikuwa tunaangalia kwa pamoja hapa. Hakika mimi vimenibana.
Ni kweli ni jambo zito kwa kweli kwa Wanachato kwa namna ambavyo wamempokea aliyekuwa kiongozi wao katika mazingira kama haya ambayo tunayoyashuhudia. Kwa kweli ni jambo zito sana, na umeweza kuona kwamba simanzi ilikuwa ni ya hali ya juu na hisia za watu zilikuwa ni kubwa sana. Na pengine tutaendelea kushuhudia hivyo hasa kesho wakati wa zoezi la kuaga kwa wananchi wa kawaida na baadaye ambapo shughuli nzima siku itakayofuatia ya kupumzisha mwili katika mahala pake pa milele. Kwa kweli kiujumla hali ni ya kuhuzunisha sana, na wakazi wa Chato kwa kweli wamekumbwa na hali ya huzuni kubwa kutokana na msiba huu. Ni jambo lisilozoeleka hata kidogo, na inapotokea kama hivi kwa kiongozi wao mkubwa, kwa kweli linakuwa ni jambo ambalo kila mmoja anakuwa na namna yake ya kueleza hisia zake, lakini kiukweli watu wengi wa Chato wana simanzi kubwa sana.
Msonga anajaribu kuvaa viatu vya Wanachato kama anavyosema Mercy, lakini pia anajaribu kuvaa viatu vya ADC ambaye ni msaidizi wake na watu wake wale wote wa karibu. Tunaona pia afisa usalama yule ambaye pia ni maarufu sana.
Ambapo tumeona pamoja Na tumeona pamoja viongozi wote wa jeshi la ulinzi na usalama, viongozi wote wa Tanzania wa vikosi vyote vile vya juu walikuwepo pale, alikuwepo IGP Simon Sirro, lakini tumemwona pia viongozi wengi wa TAKUKURU, wa uhamiaji walikuwepo pale wakimpokea katika nyumba yake, na hadi sasa hivi tumeona mwili ndio unaingizwa katika ile nyumba.
TAKUKURU, uhamiaji, madawa ya kulevya.
Kenneth.
Na kubwa zaidi ambacho nimekiona kwa Wanachato Msonga, ukitazama Chato kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 hawazidi 30,000 na kitu kwa sensa ya mwaka 2012. Sasa hivi bila shaka watakuwa wameongezeka, lakini idadi ya watu ambao wamejitokeza kumpokea hayati Dr. John Magufuli bila shaka imeonyesha wazi.